Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is a Monday, the day of salvation.
Leo ni siku ya Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Tumaze iminsi tuvuga ku bintu bitanu bifatika bigize ubutumwa tubwiriza.
Tuna siku tukiwa tunazungumzia kuhusu topic tano zinazoambatana na habari njema hii tunayoihubiri.
Ubu nibwo butumwa tubwiriza.
Hii ndio habari njema tunayoihubiri.
Birashoboka ko waba ufite ubundi butumwa uvuga.
Wewe inawezekana ukawa una habari nyingine unayoizungumzia.
Icya mbere twavuze ubugingo buhoraho twaboneye muri Kristo Yesu.
La kwanza tumesema yale maisha milele tuliyoyapata ndani ya Yesu Kristo.
Kabiri tuvuga ko Yesu ari we kugororoka kwacu.
La pili tukasema kwamba Yesu Kristo yeye ndio ukamilifu wetu.
Gatatu tuvuga imbaraga n'ubushobozi tubonera muri Kristo Yesu.
Tatu tukazungumzia kuhusu nguvu na uwezo tunazozipata ndani ya Yesu Kristo.
Icya kane turavuga ku busabane na Mwuka Wera.
La nne tunazungumzia kuhusu ushirika na Roho Mtakatifu.
The fellowship with the Holy Spirit.
Ni ushirika na Roho Mtakatifu.
Muri Yohana 16 umurongo wa 13 haravuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva n'ibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho.
Katika kitabu cha Yohana 16 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 14 panasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ku murongo wa 14 haravuga ngo uwazanyubahiriza kuko azenda ku byanjye akabibabwira.
14 panasema, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Aha bavuze ibintu bine bigize umumaro wa Mwuka Wera.
Hapa wamezungumzia mambo manne yanayomfanya Roho Mtakatifu.
Baravuze ngo uwo atuyobora mu kuri kose,
Huyo hutuongoza kwa kweli,
kandi ngo ibyo avuga si ibyiwe, ahubwo atubwira ibyo yumvise.
na anayoyanena sio ya yeye mwenyewe, bali anatuambia aliyoyasikia.
Bivuze ko hari ahandi akura amategeko.
Ina maana kuna mahali anachukua maelekezo.
Icya gatatu atubwira ibyenda kubaho.
La nne anatuambia yale yanayoenda kutokea.
Icya kane yubahisha Yesu.
La nne anamheshimisha Yesu Kristo.
Iyi ni imimaro y'Umwuka Wera muri twe,
Hizi ni faida za Roho Mtakatifu ndani mwetu,
ariko hari igihe itagerwaho muri twe.
lakini kuna muda haifiki ndani mwetu.
Ibyo ntibivuze ko Umwuka Wera adahari,
Si kwamba Roho Mtakatifu hayupo,
ahubwo ni uko nta busabane ufitanye nawe.
bali hakuna ule ushirika na Roho Mtakatifu.
Mu yandi magambo, nta mwanya ufitanye na Mwuka Wera.
Kwa maneno mengine ina maana huna muda, time na Roho Mtakatifu.
Mu magambo make ndashaka kuvuga ku busabane.
Kwa maneno mafupi tu ninataka kuzungumzia kuhusu ushirika.
So mu kuri Mwuka Wera ni umufasha.
Ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Umufasha rero ntatanga amategeko,
Sasa msaidizi huwa yeye hatoi amri,
kandi ntiyisanzura kuwafasha,
na huwa hana ule uhuru kwa yule anayemsaidia,
cyangwa se yisanzura kuwafasha bitewe n'ubusabane afitanye nawe.
Au anajiweka huru kwa yule anayemsaidia kulingana na ule ushirika waliopo pamoja naye.
So ijambo ubusabane ni ikintu gikomeye mu mibanire y'abantu,
Sasa ushirika ni neno zuri na muhimu katika maisha ya wanadamu,
ariko budahari ntibubuza abantu kubana.
na ukiwa huo ushirika haupo haizuii watu kuishi kwa pamoja.
Urugero, abantu babiri bashobora kubana
Mfano, watu wawili wanaweza
ndetse bakabana nk'umugabo cyangwa umugore,
wakaishi kabisa kama mume na mke, wakaishi ndani ya nyumba moja, ndani ya room moja na kitanda kimoja, lakini wakawa hawana ushirika na wanaishi kabisa miaka yote.
bakaba mu nzu imwe, mu cyumba kimwe, ku gitanda kimwe, ariko nta busabane bafitanye, kandi bakabana imyaka yose. Ubusabane ni ikintu kiri fragile cyane,
Sasa ushirika yani ni kitu kabisa, ni kitu laini kabisa,
cyoroshye, gishobora gupfa byoroshye,
yani kinaweza kuharibika kiurahisi, kinaweza kikapata madhara kiurahisi, na kinaweza kikaondoka mazima.
kirakomereka byoroshye, ndetse gishobora no kuvaho rwose.
Ariko abantu bashobora gufata icyemezo cyo gukomeza kubana,
Na watu wanaweza wakachukua majukumu ya kuendelea kuishi pamoja, wanaishi pamoja bila ushirika.
ariko nta busabane bafitanye hagati yabo. Bivuze ngo icyo gihe nta communication iri deep ihari,
Ina maana hapo hakuna yale mawasiliano ya kiundani yaliyopo.
bitavuze ko ibiri ngombwa bivugana.
Na usisahau kwamba yale yasiyo ya muhimu wanayazungumza tu.
So umuntu musabanye ni umuntu muhana amakuru yose,
Sasa na mtu uliye na ushirika na yeye ni mtu mnapeana kila taarifa.
ni umuntu mwiyumvanamo.
Yaani ni mtu kabisa ni kama wewe.
Atari hafi yawe ubura amahoro,
Akiwa mbali na wewe unakosa amani.
unezererwa kuba muri presence yiwe.
Yaani unafurahia kuwa kwenye uwepo wake.
Atari hafi yawe nta mahoro ufite rwose.
Akiwa mbali na wewe huna amani.
Ubu rero nibwo busabane tugomba kuba dufitanye na Mwuka Wera,
Na huu ndo ushirika unaotakiwa tuwe na Roho Mtakatifu.
kugumya dukominikana na Mwuka Wera,
Yaani kuendelea kuwasiliana na Roho Mtakatifu.
tukiyumvanamo, ukumva ko ari hafi yawe,
Yaani tukawa kitu kimoja. Yaani ukamsikia kabisa yuko karibu na wewe.
ukumva ko ari muri we nawe ukaba muri we.
Yaani unajisikia kabisa yumo ndani mwako na wewe uko ndani mwake.
Abizera bose babana na Mwuka Wera,
Wenye imani wote wanaishi na Roho Mtakatifu,
ariko benshi nta busabane bafitanye nawe.
lakini wengi hawana ule ushirika naye.
Uyu munsi baze ubusabane ufitanye na Mwuka Wera.
Na leo hii wewe jiulize, una ushirika upi na Roho Mtakatifu?
Nkwibutse, Mwuka Wera ni umuntu,
Nikukumbushe, Roho Mtakatifu ni mtu.
ni umuntu kuko agira amarangamutima ya kimuntu,
Ni mtu kwa kuwa yeye ana zile tabia za kibinadamu.
ashobora kubabara akanezerwa, niyo mpamvu yitwa umuntu.
Anaweza akaumia, anaweza akafurahi, ndio maana anaitwa binadamu.
So uko ushobora kurema ubusabane n'umuntu,
Namna wewe utakavyotengeneza ushirika na mtu,
niko ushobora kurema ubusabane na Mwuka Wera.
na ndio hivyo hivyo unaweza kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu.
Umubaza amakuru, uko yaramutse, uko yiriwe, umwifuriza ijoro ryiza,
Ukiwa unamuuliza habari, alivyoamka, alivyoshinda, ukiwa unamtakia usiku mwema, ukiwa unaongea naye, ukiwa unashare naye taarifa, habari za kwako, na uwe unajilinda kumuumiza, ukawa karibu na yeye.
umuganiriza, umusangiza amakuru yawe, wirinda kumubabaza, umuba hafi. So kubaka ubusabane si igikorwa gikorwa umunsi umwe,
Unajua kutengeneza huo ushirika sio kazi ya siku moja,
ni igikorwa gifata igihe,
ni kazi inachukua muda, ni kazi kabisa inachukua muda.
ni igikorwa gifata igihe. Kubana na Mwuka Wera
Kuishi na Roho Mtakatifu,
ubyimenyereza buke buke,
yani huwa wewe unajizoesha taratibu, na ule ushirika sasa unaenda ukikua.
noneho ubusabane bukagenda bukura rero. So ni ukuvuga ngo rero abizera
Ni kwamba sasa wenye imani
tugomba kugira ubusabane na Mwuka Wera.
ni lazima tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu.
So ukakominika nawe,
Sasa unawasiliana naye, ukajua kwamba naye ni binadamu, inatakiwa umuongeleshe, umwambie habari zako, umuulize habari, na asubuhi umsalimie, usiku unapoenda kulala umwage, umwambie unampenda.
ukamenya ko ari umuntu ugomba kuganira nawe, ukamubwira amakuru yawe, ukamubaza amakuru, mu gitondo ukamuramutsa, mu ijoro ukamusezera ugiye kuryama, ukamubwira ko umukunda. Mwuka Wera
Roho Mtakatifu,
mu miremerwe ye,
yani katika ule alivyoumbwa, kama anavyoitwa msaidizi,
burya yitwa umufasha, afite umutima nk'uw'abagore.
yani yeye ana ule moyo kabisa kama wakina mama.
Abagore bakunda affection,
Unajua akina mama wanapenda ule ukarimu, affection, yani wanapenda watu wanaowajali, na Roho Mtakatifu anataka mtu anayemjali.
kwitabwaho. So Mwuka we nashaka umuntu umwitaho, kumwitaho ukamuganiriza,
Yani ni lazima wewe umjali kabisa, umpe care, umpe thamani, yani umwambie kila kitu, anaishi pamoja na wewe.
ukamuha agaciro, ukamubwira buri kintu cyose, abana nawe. So ubwo nibwo busabane tugomba kujyana na Mwuka Wera.
Sasa huo ndio ushirika. Ni lazima tuwe na ushirika huo na Roho Mtakatifu.
Icyo nicyo mu gice kimwe kimugize ubutumwa tuvuga,
Hilo kabisa ni part of ya kitu tunachokihubiri, ni kwamba wewe uwe na ushirika na Roho Mtakatifu.
ni uko ugomba kujyana ubusabane na Mwuka Wera. Aho ntegeye amatwi hose muri aka kanya, ndagusengera mu izina rya Yesu kugira ngo wige kugira ubusabane na Mwuka Wera.
Mahali popote unaponitegea sikio, ninakuombea kwa jina la Yesu, ili wewe ujifunze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Utangire uyu munsi mu izina rya Yesu.
Uanze leo kwa jina la Yesu.
Ibuka za nimero za telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka zile namba za simu +254 743 942 757.
Fatanya nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Shalom.
Shalom.
Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Tuesday, the day of prayer and fasting.
Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya kuomba na kufunga.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Turasoma Matayo 16 umurongo wa 19. Haravuga ngo nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihamburuwe mu ijuru.
Tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 19, panasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Kuwa kabiri iki cyanditse nicyo twasomye,
Jumanne iliyopita tulisoma andiko hili hili,
ariko twavuze ku guhambira no guhamburura.
lakini kumbuka tulizungumzia kuhusu kufunga na kufungua.
Uyu munsi turavuga ku gufungura nk'urufunguruzo ukoresheje urufunguzo.
Na leo hii tunaenda sasa kusema kufungua ukiwa unatumia ufunguo.
Iyo uhambiriye bivuga ngo wakoresheje umugozi,
Ina maana unapofunga ni kama umefunga na kamba,
ariko iyo ufunguye ukoresheje urufunguzo.
na unapofungua umefungua kwa ufunguo.
Dushobora gutangura twibaza iki kibazo.
Tunaweza kuanza kujiuliza swali hili.
Umuntu akubwiye ko aguhaye inzu ntaguhe imfunguzo zayo, iyo nzu wayinjira gute?
Sasa mtu akikwambia amekupa nyumba bila kukupa ufunguo wa nyumba hiyo, utaingiaje?
Umuntu akubwiye ko aguhaye imodoka ntaguhe imfunguzo zayo, iyo modoka wayinjira gute?
Mtu akikwambia amekupa gari bila kukupa ufunguo wa gari, utaingiaje kwenye hiyo gari?
So imfunguzo ni ikintu gikomeye kuko kiguha uburenganzira.
Kwa kuwa sasa ufunguo ni kitu muhimu sana, kwa kuwa kinakupa ruksa.
So uyu munsi hariho ibishyirwa muri mashine,
Leo hii kuna vitu vinaingizwa kwenye mashine, kwenye simu zetu hizi, kwenye akaunti zetu.
mu matelefone, kuri konti z'umuntu, mu majambo babyita password,
Kwa maneno ya kisasa wanasema ni password.
ariko ubundi ni urufunguzo.
Ukweli ni kwamba ule ni ufunguo.
Ntushobora kwinjira muri telefone y'umuntu,
Huwezi kuingia kwenye simu ya mtu,
ntushobora kwinjira muri akawunti y'umuntu,
huwezi kuingia kwenye akaunti ya mtu
kereka igihe uzi iryo banga, iryo jambo ry'ibanga,
utakapokuwa unajua ile neno siri, na ndo huo huo ufunguo, hapo ndo unaweza ukaingia.
ari rwo rufunguzo, nibwo ushobora kwinjira. Ibaze rero noneho Imana yaduhaye imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru.
Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu ametupa ufunguo wa mbinguni.
Imfunguruzo bishatse kuvuga ngo ni nka nyinshi.
Yani ni nyingi.
Ni ibintu bitangaje cyane.
Ni jambo la kustaajabisha.
Impamvu imfunguzo ari nyinshi, ubwami ni ikintu cyagutse cyane kirimo ibintu byinshi.
Unajua kwa nini funguo ni nyingi? Ufalme ni kitu kipana sana, kina mambo mengi.
Niyo mpamvu tutahawe urufunguzo ahubwo twahawe imfunguruzo.
Ndiyo maana hatujapewa ufunguo, bali tulipewa funguo.
So izo funguruzo bishatse kuvuga ngo ni nyinshi.
Na hizo funguo ina maana ni nyingi.
Twahawe ububasha.
Tumepewa mamlaka.
So ijambo ububasha
Sasa hilo neno mamlaka
riri muri domene z'ubwami bwose.
hilo kabisa ni kwenye nyanja zote za ufalme.
So twe twahawe imfunguruzo,
Sasa sisi tumepewa funguo hizo,
ariko Imana yo ifite urufunguruzo.
lakini Mwenyezi Mungu yeye ana ufunguo.
So urw'Imana ni passepartout,
Yaani ufunguo wa Mwenyezi Mungu unaingia kila mahali.
kandi iyo ifunze ntawe ufungura,
Na anapofunga hakuna anayeweza kufungua,
kandi iyo ifunguye ntawe ufunga.
na anapoweza kufungua hakuna mwenye anaweza kufunga.
Imfunguruzo rero twahawe,
Na funguo tulizozipewa,
ibintu byose bitafunzwe n'Imana
vyovyote vyenye havijafungwa na Mwenyezi Mungu, sisi tuna uwezo wa kuvifungua.
dushobora kubifungura, kandi bitarafunguwe n'Imana
Na vile vyenye havijafunguliwa na Mwenyezi Mungu tunaweza kuvifunga sisi.
dushobora kubifunga. Sinzi ko ubyumvishe neza.
Sijui kama hapo mmenielewa vizuri.
Ibintu byose bitari mu bugombe bw'Imana
Chochote hakipo kwenye matakwa ya Mwenyezi Mungu, hakipo kwenye matakwa ya Mwenyezi Mungu, hicho kabisa sisi tuna mamlaka juu ya hicho.
ntabwo kiri mu bugombe bw'Imana, tugifiteho ubushobozi, ariko ikiri mu bugombe bw'Imana
Lakini kikiwa kwenye matakwa ya Mwenyezi Mungu, hapo kabisa hatuna mamlaka huko.
ntabwo tugifiteho ubushobozi. So uyu munsi rero turakora igikorwa cyo gufungura
Leo hii sasa tunaenda kufanya kazi ya kufungua vyovyote vilivyofungwa.
ibyafunzwe byose. Kandi ikindi nkwibutsa,
Tena jambo lingine ninalokukumbusha,
jya ukunda gusenga hamwe n'ibikoresho biri prophétique by'ubuhanuzi.
wewe kabisa uwe unapenda kuomba Pamoja na vitendea kazi vya kinabii.
Icyo bitwa acte prophétique, ukore acte prophétique.
Wewe utende kabisa kitendo cha kinabii.
Wari uzi ikintu umurozi akora?
Unajua mchawi anachokifanya?
Ni acte prophétique,
Anatenda kinabii,
akavuga ijambo gusa bikaba birabaye.
ananena neno na inatimia.
Umurozi afata ingufuri
Unajua mchawi anachukua kufuli,
akavuga izina ryawe, yarangiza akayugara,
anatamka jina lako, na anapomaliza kulitamka lile jina lako, ile kufuli anaifunga na anasema ninafunga biashara ya fulani, na hapo imekuwa kabisa.
akavuga ko yugaye ibyashara byawe, bikaba birabaye, bikaba birabaye. So abantu rero musenga muravunika cyane kuko mutazi acte prophétique.
Sasa watu mnayoomba huwa mnatumia nguvu kubwa, kwa kuwa nyinyi hamjui kutumia matendo ya kinabii.
Ijambo rigira imbaraga,
Neno linakuwa lina nguvu, na likiendana na kitendo cha kinabii lina uwezo usio wa kawaida.
ariko iyo rifatanye na acte prophétique rigira ubushobozi buhambaye. Akenshi iyo abatabizi baravanga ibyo n'ibikorwa bya gipfumu.
Sasa wenye wale hawajui wanasema eti hayo ni mambo ya kichawi.
Soma neza Bibiliya, yuzuyemo ibikorwa by'ubuhanuzi.
Nenda ukasome Biblia vizuri. Yaani Biblia imejaa matendo ya kinabii.
So rero se bari abapfumu.
Sasa wote walikuwa ni wachawi.
So rero icyo nshaka kubwira ni iki: ibikorwa by'ubuhanuzi bigira ubushobozi bukomeye.
Ninachotaka kukwambia ni nini? Matendo ya kinabii yana nguvu kabisa.
Igihe usenga, kuki utafata umwanya ugafata imfunguruzo ukazita amazina,
Unapoomba, kwa nini usichukue muda? Uchukue ufunguo, zile funguo uzipee majina.
imfunguzo ukarwita amazina,
Yaani ufunguo wa kwanza unalupa jina, unasema kabisa tumepewa kabisa funguo.
ukavuga uti twahawe imfunguruzo, uru rufungura bizinesi zanjye, uru rufungura mariage, uru rufungura urubyaro,
Huu ufunguo unafungua biashara yangu, huyu ufunguo unafungua ndoa yangu, huu ufunguo unafungua uzao wangu, huu mwingine unafungua mambo mengine.
uru rufungura ibindi bintu. Warangiza ugafungura,
Na unapomaliza unachukua kufuli unaanza kufungua, au unachukua kabisa kufuli 4 au 5.
washaka ugafata ingufuri zitandukanye, ugatangira gukora acte prophétique, ugafungura,
Yaani unaanza sasa kufanya kazi ya kinabii.
ukajya ku rugi rwawe ugafungura,
Yaani unaenda kwenye mlango wako unafungua.
ukavuga ugafungura,
Yaani unafungua tena kwa kunena.
ukavuga uti umunsi ndafunguye,
Yaani unasema leo hii mimi ninafungua, ninafungulia biashara yangu, ninafungulia promotion ya kwangu, ninafungulia maisha yangu.
ndafunguye ibyashara byanjye, ndafunguye promotion yanjye, ndafunguye ubuzima bwanjye. Ukatura ijambo ukora na acte prophétique.
Na unatamka neno na ukitenda kitendo cha kinabii, hilo jambo lina nguvu.
Ibyo bintu bifite imbaraga. Bibiliya yavuze ngo ni imfunguruzo.
Biblia imesema hivi, ni funguo.
Iyo uvuze guhambira, jya ukora acte prophétique ukoresheje umugozi.
Tunaposema kufunga, nenda ukafanye kabisa kitendo cha kinabii ukitumia kamba.
Icyo kintu kigira imbaraga.
Yaani hilo jambo linakuwa lina nguvu kabisa.
Acte prophétique
Unajua kitendo cha kinabii zina nguvu kuliko wewe unavyofikiria, zina nguvu kuliko wewe unavyofikiria.
zigira ubushobozi, zigira ubushobozi ibyo udashobora kwiyumvira.
Kile wewe huwezi kufikiria.
Iyo usomye ijambo, ibyo bintu ukabishyira mu ngiro
Unaposoma neno na lile neno unalitumia kinabii,
ukoresheje mu buryo bw'igihanuzi,
ukiwa umetumia kitendo cha kinabii, yani hilo jambo lina nguvu.
ibyo bifite imbaraga. Si ukuvuga gusa ngo dufite imfunguruzo,
Si kwamba wewe unatamka tu eti tuna funguo,
izo funguruzo ugomba kuzikoresha nka acte prophétique,
na hizo funguo ni lazima wewe uzitumie kinabii, na hilo utaona matokeo yake.
kandi ibyo uzabona ubushobozi bwabyo. So niyo mpamvu iyo ukoze icyo gikorwa gifatika,
Ndio maana unapotenda jambo hilo, yani unalitenda ukiwa umejitenga mahali, ukiwa umetulia.
ugikora uri ahantu hiherereye, utuje. Mureke gusengera mu kavuyo,
Acha kuombea kwenye vurugu, acha kuomba kwa haraka haraka.
mureke gukora ibintu mwiruka. Fata umwanya, fata umwanya ukora ibintu.
Tulia, tulia, uchukue muda ufanye jambo.
N'abakuroga bafata umwanya,
Na wale wanaokuloga si wanachukua muda?
bariherera, ibintu byose bituje, bagafata umwanya bagakora.
Ni usi wanajitenga mahali, kila kitu kikiwa kimetulia, wanachukua muda, wanaanza kufanya mambo yao.
Koresha imfunguruzo wahawe uyu munsi wa none, ugire ibyo ufungura mu buzima bwawe, ugire n'ibindi ufunga mu izina rya Yesu.
Na wewe tumia ufunguo ulizozipewa leo hii, ukafungue vitu kwa maisha yako na ufunge na vingine kwa jina la Yesu.
Ariko nyumve neza, singutumye kuroga, singutumye gufunga ubuzima bw'abantu.
Lakini unisikilize, sijakutuma mimi ukaloge, sijakutuma ukafunge maisha ya watu.
Ati ndabimenye rero,
Hapana, uanze kusema nimejua siri, leo hii kuna jambo ninaenda kumfanyia fulani.
ati uyu munsi hari icyo ngiye gukora.
Hapana,
Utazabikora umuntu
usiende kumfanyia mtu alafu na yeye ainuke katika ulimwengu wa kiroho, yani wewe utakuwa vibaya.
agahangana nawe mu isi imwemo, umererwe nabi. Kora ibikureba kandi byakugira umumaro.
Wewe fanya yanayokuhusu yatakayoleta faida kwako.
Karibu uyu munsi wa none mu izina rya Yesu.
Karibu siku ya leo kwa jina la Yesu.
Ibuka za nimero za telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka namba za simu +254 743 942 757.
Fatanya nanjye gusenga isengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless and keep you.
Bwana Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray. Shalom.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, shalom.